Kuanzia sasa usikubali Yosia anachimba Pi, wewe umekaa hapo smartphone yako unaitumia ndivyo sivyo. Una simu ya 300,000, una simu ya 400,000, 500,000, halafu hiyo simu kazi yake ni kuchukua MB ndani ya mfuko wako. Ninawahakikishia 2025 ni mwaka wa kung'aa. My dear friends, piga kambi kwenye Pi. Yupo mbunge mmoja wa Momba anaitwa Esther. Yule mbunge ameishauri serikali akaiambia, tunakopa pesa wakati kuna sehemu ya kuwekeza pesa zetu. Hivi hamjui Bitcoin? Hivi serikali ya Tanzania 2011 haikuwepo? Hivi ilishindwa kweli kununua Bitcoin moja wakati inauzwa $1? Hivi kweli hakuna wachunguzi, wachambuzi na watu wanaofuatilia ni vitu gani tufanye kwa ajili ya kukuza pato la taifa? Kweli tuwekeze katika kodi na kutoza tu fedha kutoka kwa wananchi? Mama Samia ndipo akasema, jamani, Benki Kuu, hebu fanyeni hima, fanyeni uchunguzi, kuna wimbi kubwa linakuja. Wananchi wetu wanaweza wakatutangulia kama sisi tutaendelea kukaa nyuma. Ombeni mchimbe hii sarafu ya Pi, ni madini yenye thamani kubwa. Mtanzania anayechimba Pi kwa kiwango hichi kwa lisali moja anatengeneza milioni 8 za Kitanzania. Za Kitanzania. Hauamini? Tuna walimu wazuri wawili. Mwalimu wa kwanza ni historia. Historia inatuambia hivi, wakati wa kwenda vitani ulipofika kwa Daudi, Daudi alipata uvivu ndani, akasema mimi vitani siendi, naomba jeshi langu liende. Akawatuma jeshi lake. Ule muda ambao aligoma kwenda vitani, ndipo shetani akashuka ngwi, Daudi akakaa kwenye target ya Ibilisi, na pale pale lilitokea la kutokea. Mkristo wa leo anayesikia lile somo anajifunza historia. Kama hili lilitokea kwa Daudi mfalme, leo hii ni Trump, leo hii ni Mama Samia, leo hii kama hili lilitokea kwake, je mimi? Je mimi? Sasa kuna nyakati za ibada huwa zinafika kwetu. Ni muda wa Bible study. Ngoja niende. Wakati mwingine unajishauri, ngoja tu nikaushe. Leo ni ibada, ngoja niende. Nitaenda ibada nyingine. Muda unapoahirisha kufanya la Mungu, ndipo ambapo shetani analeta lake. Hiyo ni historia. Ukifeli kujifunza hapo, huyo mwalimu ni historia, amemaliza kukufundisha. Mwalimu mwingine mzuri ni muda. Muda ukifika utaelewa somo, utake usitake. Mambo makubwa yamefichwa katika nyakati na muda. Wewe ambaye mchungaji alikuita, I say, be blessed pastor. Ninakumbuka, sijui hata nguvu uliitoa wapi, lakini huku anauelewa kiivo, na ninaamini mpaka sasa hivi unasuasua tu. Yes. Ulimwengu wa kidigitali kwako sijui kama unaweza kaufasiri au kumsaidia mtu kwamba pokea maarifa haya, lakini ninachokiamini ni kwamba you tried your level best to share with your congregation. Ndugu zanguni, baada ya kujua ulimwengu wa kidigitali, fursa zilizomo ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Fursa tunazozipata ndani ya ulimwengu wa kidigitali, moja kama mfano ni mitandao ya kijamii. Hakuna asiyejua mitandao ya kijamii. Tuna Facebook, tuna Instagram, tuna WhatsApp, tuna TikTok. Ile mitandao yote ile mitandao yote ni fursa kwetu, ni hatujui tu. Mbali na kupata taarifa ndani ya Facebook unayoiona Facebook, unao uwezo wa kuuza nyumba yako ndani ya Facebook. Mbali na kupata taarifa ambazo Mheshimiwa Mama Samia ameandika ndani ya Facebook, una uwezo wa kuwaona watu ambao ni matapeli.
Unaona kwamba anaweka picha ya Mama Samia, anasema nimeamua kutoa zawadi GB 60 au GB 100, halafu ninagawa na 600,000. Kwa hiyo bonyeza hiyo linki hapo chini. Mtu mwenye uelewa mdogo mdogo anahisi kwamba kweli Mama Samia ametoa ile kitu na anabonyeza linki. Ukibonyeza tu linki unaanza kuona simu yako inaanza kusumbua, haiendi tena vile ilivyokuwa inaenda. Kumbe ni nini kinafanyika? Wale wataalamu kupitia ile simu yako kuivuruga, wao wanaingia humo ndani, wanachukua mifumo, wanaitafuta simu yako ina kitu cha maana, wanaitafuta simu yako humo ndani una vitu ambavyo kwao wanaweza wakanufaika, kama vipo wacheze na wewe. Kwa mazingira kama haya tunapaswa tuelewe. Ukiamua kutangaza nyumba, unauza nyumba ndani ya Facebook pap, wewe ni kitendo cha kuweka namba yako tu ya simu. Mimi ni mzee Alex Swai, ninauza nyumba yangu ipo Kingugi. Kwa mawasiliano namba ni hii 0658199940. Wewe tulia hapo, utashangaa mtu anakupigia, hivi hili tangazo ni kweli? Ah, sio utapeli kabisa, ni hakika. Basi tuonane. Ah, ngoja nikutumie picha kabla hujaja, kwanza uione. Unatuma picha ndani, nje, wapi, pembe zote. Mwisho wa siku mnafanya biashara, mteja ulimpata Kigoma, na kwa sababu alikuwa na mawazo ya kuja kuishi Dar es Salaam na nimepata nyumba, basi mambo yanaisha. Hiyo ni mitandao ya kijamii, Facebook, TikTok, tuna mtandao wa Twitter, LinkedIn, hivi vyote tunavijua, vyote hivi tunavijua. Lakini pia tuna program za mawasiliano. Program za mawasiliano. Jamani, Twitter na WhatsApp ni mitandao miwili tofauti. WhatsApp ni mtandao ambao tunawasiliana mmoja mmoja au mmoja kwa kundi au kundi kwa kundi. Lakini TikTok ni mtandao ambao unaweza ukaenda pale, ni jukwaa ambalo wewe unapewa nafasi ukae pale kama hapa unavyopaona. Amen. Kama hapa unavyopaona hapa. Tunasema hii mimbali ni platform. Hii ni platform. Mchungaji anakuja hapa anahubiri, akimaliza anamwalika mchungaji mwingine anahubiri, akimaliza anamwalika mwingine anahubiri. Huu ndio mfano wa mtandao wa kijamii hapa juu. Lakini WhatsApp ni program za kuwasiliana, kwamba mimi nakutumia message wewe kama wewe na unanijibu wewe kama wewe. Program kama hizo ni WhatsApp, tuna Telegram, tuna Zoom, Microsoft Teams, tuna Google Meet, tuna Skype. Tuna majukwaa ya kibiashara, majukwaa ya kibiashara ambazo hizo pia ni fursa zilizoko ndani ya ulimwengu wa kidigitali. Jukwaa hilo la kibiashara ukishalijua, unao uwezo wa kwenda kuangalia, je, bidhaa au wewe una biashara unataka uiweke pale, au wewe una huduma unataka uitangaze. Yes, tuna Amazon. Kama mnasikia Amazon, wengine wanasema Amazon ni eneo ambalo lipo Kongwe. Ni msitu mmoja hivi mkali sana, si ndio? Wenye wanyama wakali, nyoka nini. Lakini kuna jukwaa la kibiashara linaitwa Amazon, tuna jukwaa la kibiashara linaitwa eBay, tuna jukwaa la kibiashara linaitwa Alibaba, tuna jukwaa la kibiashara linaitwa Twiga E-commerce. Kwa wale mnaochimba pai, mnajua yupo Mtanzania ambaye yuko Mtwara ametengeneza jukwaa la kibiashara la mtandaoni linaitwa Twiga Internet Commerce. Jukwaa hilo linakutanisha watu wenye fedha za pai na watu wenye biashara. Ni nini unafanya wewe kama una biashara? Unaomba biashara yako iwekwe kwenye hayo maduka, halafu wao wanatengeneza kamfumo ka biashara ile kuonekana, halafu wewe mwenye fedha ya pai Unaziona bidhaa zile na una uwezo wa kufanya manunuzi. Ndicho kinachofanyika kwa Amazon, eBay na majukwaa mengine ya kibiashara. Tuna majukwaa ya malipo ya kidigitali. Majukwaa ya malipo. Kila anayetumia Google anao uwezo wa kutengeneza akaunti ya malipo inaitwa GPay, Google Pay. Lakini tuna nyingine inaitwa PayPal. Tuna jukwaa lingine la malipo linaitwa M-Pesa, Airtel Money, tuna Skrill na majukwaa mengine ya kidigitali. Jamani, Airtel ni mtandao, ni jukwaa la kibiashara malipo lililoundwa baada ya M-Pesa kuanzishwa. M-Pesa ndiyo njia ya kwanza kutengenezwa hapa Tanzania ikitokea Kenya. Aliyeitengeneza M-Pesa anaitwa Safaricom. Huyu mtu amepata vipingamizi vikubwa sana kutengeneza hili jukwaa. Aliwaambia serikali na mamlaka kwamba nina wazo, nataka tuhamishe pesa zitoke mfukoni zikae kwenye simu. Serikali na vyombo mbalimbali vikamkatalia, unawezaje? Mabenki ndo hasa hayakutaka kusikia kabisa. Ni kipi unataka kuzungumza? Akamwambia no, ni simple tu. Tuondokane na huu mfumo wa kukaa na pesa mkononi, mifukoni. Inawezekana. Alifanya kazi kubwa sana, alifanya presentation nyingi, kuja kumkubalia ilichukua muda. Na ndio mnakumbuka pesa, laini za M-Pesa zilikuwa zinatolewa bure mwaka 2006, 2007. Aliyewahi kuchukua zile laini alitengeneza hela. Na ndio leo laini yenye gharama kuliko zote ni M-Pesa. Wale wanaofanya hii biashara wanajua. Wanajua. Tuna huduma za uhifadhi wa data. Zinaitwa kuhifadhi taarifa kwenye mawingu, tunasema cloud storage. Watu wanaotumia sana sana iCloud inatumia simu gani? Ni iPhone, eh? iPhone, wanaotumia iPhone wanajua iCloud. Ni kuhifadhi taarifa, yani wewe unaona kama umehifadhi kwenye simu, lakini ni lahasha, zinakuwa zimehifadhiwa on air. On air. Ndio utakuja kuelewa kwamba simu yako ikiibiwa tu, ukirudisha nani email yako, vitu vyote unaviona vimekuja pale. Fursa nyingine ni mitandao ya blockchain na sarafu za kidigitali. Mitandao ya blockchain na sarafu za kidigitali. Hapa kuna neno blockchain. Sasa blockchain ni nini? Sarafu za kidigitali ambazo zimekuja kutokea duniani leo hii, tuna mfano wa sarafu inayoitwa Bitcoin. Sijui kama kuna ambaye hajui hii fedha Bitcoin. Jamani, kuna ambaye hajui fedha Bitcoin? Ninyoshe mkono tu tusaidiane. Yaani hujawahi kuisikia kabisa, ndio mara ya kwanza unaisikia hapa. Bitcoin. Hey. Bitcoin ni fedha iliyotengenezwa kama fedha ya majaribio, waone je, wanaweza wakafanikiwa kuondoa mfumo wa fedha duniani unaosimamiwa na mtu kati, kwamba leo hii serikali ya Tanzania na serikali zingine zote duniani ndizo zinazosimamia fedha ya mtu yeyote yule. Yaani my dear, ukaja ukatengeneza pesa yako, ile pesa ni yako ukiwa nayo ndani. Narudia tena, umefanya biashara, umetengeneza mzee wangu milioni 100, ile pesa ni yako ikiwa wapi? Nyumbani. Ni pesa yako ukiweka kwenye nyumba, ni pesa yako ukiweka kwenye kiwanja, ile ni yako. Lakini Lakini ukithubutu kuchukua fedha ile ukaipeleka benki, ile pesa sio yako tena. Ile pesa sio yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati inaweza ikatokea dharura, unahitaji uitumie ile pesa, ukaenda kuitoa milioni 50, ukaambiwa mtandao unasumbua, jaribu baadaye. Wakati huo mwanao, jirani yako, ana mtoto anaumwa, inatakiwa safirishwe kwenda India, ana tatizo la moyo. Unajiuliza unafanyaje? Unaingia mahala kukopa pesa kwa sababu unajua pesa itarudi tu. Ile fedha yako ukishaipeleka benki milioni 100, nenda ukazitoe, hutatoa tena milioni 100. Watakwambia tumekata charges za kutoa, tumekata pesa za kukutunzia fedha kila mwezi. Fedha ile milioni 100 ukataka kumtumia partner wako kibiashara, umtumie ile pesa, haitaenda kwake moja kwa moja, itapita kwa mtu ambaye serikali imemtengeneza kwanza, apokee ile pesa, ndipo yule mtu aitume kwa yule unayemkusudia. Yule mtu wa katikati anaitwa benki, anaitwa Airtel, anaitwa M-Pesa, Tigo Pesa, Halo Pesa na taasisi zingine za kifedha ambazo wewe unazijua. Kwa hiyo mwanadamu amekaa chini anajiuliza, hivi tuondokane vipi na huu utumwa? Ndipo mwanadamu mmoja amekaa chini akawaza akasema, aha, now I have found the solution. Tunapaswa tutengeneze fedha ambayo hakuna mtu wa katikati, na ili tufanikiwe, kwanza tuhakikishe inapata kibali dunia mzima. Sasa kupata kibali internet dunia mzima ikawa ni changamoto. Internet imegundulika miaka ya mwanzoni kabisa ya 80. Lakini internet mpaka leo kuna Watanzania hawawezi kunufaika na internet. Lakini wanachokifanya wao, wana simu kubwa, wanaingia dukani wananunua vocha, wanazigeuza, wanazipeleka kwenye MB, wanaingia mtandaoni, wanaenjoy, wanamsikiliza mchungaji Hananja, wanamsikiliza Magembe anavyocharuka. Wakimaliza MB zimeisha, simu anaweka pembeni. Ukiangalia ametengeneza shilingi ngapi kutoka kwenye zile MB? Hakuna. Sasa unajiuliza, hivi kazi ninayoifanya mimi inanitoshelezea kweli? Hii biashara ninayoifanya inatosha? Sasa habari njema ni hii hapa, ambayo pia ni habari mbaya vile vile. Ulimwengu unapita kwenye hatua ukienda mbele. Tangu ulimwengu ulivyoanza hadi ulimwengu kwenda kuisha, unapita kwenye hatua kama vile ambavyo mwanadamu huumbika tumboni mwa mama, huzaliwa, hutambaa, huanza kutembea, hukimbia na kuanza kuzeeka na kurudi tena chini, mwisho anarudi kuungana na matilio yaliyomuumba. Ndivyo ambavyo na dunia inavyokwenda. Dunia imetoka katika mfumo ambao shughuli za kiuchumi na fedha, hatukuwahi kuwa na fedha hapo mwanzoni, isipokuwa tulikuwa tunabadilishana bidhaa kwa bidhaa ile ambayo tunaihitaji. Dunia ikaendelea kwenda, ule uhitaji ukapotea, wakaanza kutengeneza dhahabu itumike kwa mabadilishano ya bidhaa na huduma kwenye jamii yenye uhitaji. Dunia iliendelea kujinyumbua na wanadamu wakatengeneza mfumo, wakafika sehemu ule uhitaji ukaisha, wakaamua kutengeneza fedha. Kwa nini dhahabu tuichafue? Wakatengeneza sarafu. Sarafu ile ikatumika kama mabadilishano ya bidhaa, kati ya mabadilishano ya bidhaa na huduma.
Zile sarafu zikawa ni mzigo. Yesu wakati anakuja duniani, fedha iliyokuwepo ilikuwa ni sarafu. Nenda kasome maandiko. Yesu anamwambia mwanafunzi, nenda kachukue yule samaki pale, panua mdomo wake, chukua sarafu, kanilipie ushuru, nalipa na ya kwako pia. Yesu anamwambia Zakayo, shuka upesi, maana imenipasa niwe nyumbani kwako. Zakayo anashuka. Alivyoona Yesu ameingia ndani ya moyo wake, sio ndani ya nyumba, Zakayo akapata ulimwengu mwingine, akagundua kwamba sasa kumbe kuna furaha kuwa ndani ya Yesu. Akasema sasa naomba niwarudishie wote niliowaibia. Ukiangalia pale alienda kutoa sarafu na si noti. Wapendwa, fedha ya karatasi ilikuja kama mpango wa dunia ili kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye shida ya kuwa na visarafu vingi kwa wale matajiri. Wale matajiri ndo waliopelekea sarafu za noti zikaja. Wewe ambaye upo na sawa na mimi, unafanya kazi, unauza sijui nini, unapewa vihela hivi kidogo, usingeona shida, unaona hizi sarafu ni sawa tu. Lakini aliyezikusanya kawa tajiri wa dunia, akaona sarafu zilivyorundikana ndani, akaona ile yale madhira ya kuwa na fedha nyingi ambazo ni vyuma ndani, alianza kuona kero. Mawasiliano ya yeye na tajiri mwingine yakapelekea watu waanze kutoa maoni na mawazo duniani. Ndugu zanguni, kama hauna hela nyumbani kwenu unaweza hata usisikilizwe. Hili jambo liko wazi. Watu wengi ambao walikuwa na fedha za vyuma, mawazo yao yakasikika. Ndipo dunia ikaja na mpango wa kumrahisishia mwanadamu. Tufanye nini? Tutengeneze fedha ambayo ni rahisi nayo bebeka. Kitendo cha fedha ile kubebeka kikaja na faida kwa mwanadamu, lakini kikaja na hasara. Ni ipi hiyo? Majambazi waliokuwa wanashindwa kuiba fedha za vyuma kwa sababu ni nyingi, hazibebeki, wakaona urahisi. Pesa za noti una uwezo ukachomoka na milioni 100, milioni 200 hapa ndani ya dakika 10 umeshaondoka, ndani ya dakika 5 umeondoka. Lakini zipo milioni 100 za sarafu hapa, my dear, ukichukua nyingi ni 10,000. Na wakikuwahi watakupiga nondo kichwani, unakufa, unajeruhika kwa sababu ya milioni. Ndiyo maana Mungu akasema sitaki vuguvugu, ni bora useme uko wapi, kwa shetani au kwa Mungu. Jambazi akaona kufa ni vibaya, lakini bora nikifa nikiwa naiba pesa kubwa, nisipokufa nikafanikiwa, ile mission imetimia. Pesa zile za noti zimetengenezwa. Baada ya pesa za noti kutengenezwa, na zenyewe zikaleta shida, wakaona no, mwanadamu hana pona pona. Tufanye nini? Tutengeneze taasisi, nyumba za kuhifadhi hizi fedha za mwanadamu. Walipotengeneza mabenki mwaka 1815, dola ya Rumi ndo imeanzisha fedha ya karatasi rasmi rasmi, dola ya Rumi 1815. Fedha zile zikapelekea mabenki sasa kuwa yanahifadhi fedha. Ndipo sisi tukawa tumenyang'anywa ule uhuru wetu wa fedha. My dear, nenda ukafanye ka utafiti, utagundua. Utagundua. Asante sana mchungaji. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Hagai 2:8. Mungu anakusudia kutupatia fedha sisi kwa kuwa fedha ni jawabu la mambo yote. Mhubiri 10 mstari wa 19 inaniambia hivyo. Mhubiri 10:19. Mungu anakusudia kutupa sisi fedha. Kwa nini? Kwa sababu fedha ni jawabu la mambo yote. Mtu wa Mungu, naomba unisikilize. Ninapoenda kuhitimisha, Ninakuwekea hapa uhusiano uliopo kati ya fedha za kidigitali, na hizo fedha za kidigitali nimezizungumza hapa. Nimekutajia Bitcoin, nikakutajia Bitcoin, nikakutajia Ethereum, nikakutajia Pi, nikakutajia na Solana. Hizi ni fedha za kidigitali ambazo zipo duniani, na hizi fedha kwa waliozipata mwanzoni walizipata bure. Leo hakuna namna unaweza ukapata Bitcoin. Lakini iko fedha ambayo imetolewa mwaka 2019 kwa kila mtu mwenye smartphone. Fedha hii bado inapatikana bure kabisa. Bure kabisa. Ninasikitika nikiona group la WhatsApp la pasta liloliunda lina watu 26, 28. Mimi naangalia mbona pasta na waumini wengi wamegoma kumuelewa. Jamaa, toka kwenye jamii na kundi la kina Tomaso. Wapendwa, tokeni kwenye kundi la kina Tomaso. Kama unasubiria uone ndipo ufanye. Wapo waliosubiria waone Bitcoin kwamba kweli ni hela, lakini mwaka mmoja ulivyoisha walishindwa tena kuchimba Bitcoin. Bitcoin ilichimbwa bure. Wakasema kama una kompyuta ya kawaida kabisa hizi za ndani tunazozitumia, una uwezo wa kuchimba Bitcoin. Watu walichimba. Kwa lisali moja 2009 ulikuwa unachimba Bitcoin 144 2009. Kwa masaa 24 ulikuwa unachimba Bitcoin 7,200. Tarehe 22 mwezi wa 10, mwezi wa 5 2010, tarehe 22 mwezi wa 5 2010, Marekani mmoja aliyekuwa anazimiliki Bitcoin nyingi akawa anamfanyia mwanae na birthday. Akaandika mtandaoni akasema, ninahitaji pizza mbili tu, naombeni mtu anayeweza kuniletea, mimi nitatoa Bitcoin 10,000. Kwa kipindi hicho Bitcoin zilikuwa zinapatikana kwa siku moja hizo 10,000, kwa sababu alikuwa anatengeneza 7,200 kwa siku moja. Akichimba siku ya pili anatengeneza 14,400. Kwa hiyo alitoa Bitcoin za siku mbili. Nusu saa haikuisha wapendwa, ngongongo mlangoni. Hizi hapa pizza. Ni kama ambavyo unaweza ukaagiza keki ya birthday. Yule ndugu akatoa muamala kautuma. Ndugu yangu, Bitcoin hiyo kutoka tarehe 22 za mwezi wa 5 hadi kufika mwezi wa kwanza 2011, Bitcoin ikatoka kwenye dola 0.0004 ikagonga kwenye dola moja. Dola moja 2009 ilikuwa ni shilingi 1,500 za Tanzania. Chukua 1,500 za Tanzania, zidisha mara 10,000. Dola ilikuwa ile ile 10,000. Ilikuwa 10,000 kwa sababu ilifika dola moja. Sasa chukua dola 10,000 zidisha mara shilingi za Tanzania 1,500. Unisaidie tu kwa 2011 yule Marekani alikuwa ametumia shilingi ngapi za Tanzania kununua Bitcoin 10,000 kule Marekani kwa pizza mbili? Shilingi milioni 150. Ndio umepata hivyo mchungaji? Milioni 15. Umezidisha 0.1. Milioni 15 still ni hela ambayo sio kidogo. 2011. Shida yetu sisi wapendwa, hatufuatilii hata taarifa za dunia, hata za nchi yetu. Kama unafuatilia bungeni, yupo mbunge mmoja wa Momba anaitwa Esther. Yule mbunge ameishauri serikali akaiambia tuache huu uzembe. Tunakopa pesa wakati kuna sehemu ya kuwekeza pesa zetu. Hivi hamjui Bitcoin? Hivi serikali ya Tanzania 2011 haikuwepo?
Hivi ilishindwa kweli kununua Bitcoin moja wakati inauzwa $1? Hivi kweli hakuna wachunguzi, wachambuzi na watu wanaofuatilia ni vitu gani tufanye kwa ajili ya kukuza pato la taifa? Kweli tuwekeze katika kodi na kutoza tu fedha kutoka kwa wananchi? Yule mbunge amezungumza sana. Ndiyo, kwa mbali, kwa mbali Mama Samia mwezi wa 5 mwaka 2022 nafikiri na 22, yes, kama sio 22 23, tarehe 8, tarehe 5 za mwezi wa 8, akiwa Mwanza nafikiri, akiwa Mwanza, ndipo akasema jamani, Benki Kuu, hebu fanyeni hima, fanyeni uchunguzi, kuna wimbi kubwa linakuja, wananchi wetu wanaweza wakatutangulia kama sisi tutaendelea kukaa nyuma. Serikali kupitia BOT imefanya utafiti kati ya nchi 106 wanafuatilia hili jambo, na wao wameamua kuja na maamuzi ya kutengeneza sarafu yao. Haya mnayoyasikia kwa mchungaji anasema leo hii, halafu wewe unahisi kwamba Ukristo na wokovu ni kuja kanisani tu na kuabudu. Kwa hali yoyote itakayokuwa, jamani, Mungu anamwambia mchungaji awaambieni ninyi muitizame hii sarafu. Narudia hapa ninapoenda kuhitimisha kwa kuonesha mahusiano yaliyopo kati ya huu mradi wa hii fedha ya Pi na mpango wa Mungu kumkomboa mwanadamu wa Israeli aliyekuwa Misri. Nakwambia hivi, ninaomba utumie smartphone yako kuanzia sasa. Usikubali Yosia anachimba Pi, wewe umekaa hapo smartphone yako unaitumia ndivyo sivyo. Ushauri huu nakupa. Una simu ya 300,000, una simu ya 400,000, 500,000, halafu hiyo simu kazi yake ni kuchukua MB ndani ya mfuko wako. Angalia kipato, angalia kipato. Ninawahakikishia 2025 ni mwaka wa kung'aa. Nazungumza nikiwa nina uhakika kwamba Mungu akikwambia piga kambi hapa, unapiga kambi kweli. Ndugu, tumepiga kambi toka 2019 kwenye Pi Network, toka 2019, na watu wamesema kwamba hamna kinachoendelea, ni utapeli. Watu wamezungumza, mbona hela hizo hatuzioni? My dear friends, wapendwa wazee wangu, ndugu zangu, piga kambi kwenye Pi. Dunia imekuja kupinduliwa. Korona ilivyokuja iliondoa matajiri wengi duniani ambao fedha zao zimeshindikana kutolewa kwenye mabenki ili serikali zao zizitumie. Hilo jambo limepelekea anguko la uchumi duniani. Fuatilia dola inavyoshuka. Sasa wakati huo huo Russia, Brazil, China, South Africa na India zimeungana kutengeneza mkakati wa kuishusha dola. Kwa nini dola ikae hewani kwa miaka 203? Wameunda mkakati, wametengeneza sarafu yao ya BRICS. Wanataka hiyo sarafu ipambane ili dola ishuke. Lakini Donald Trump amesema, fikiri kwamba wanaiweza. No. Kila aliyefuatilia kampeni za Donald Trump alisema we are going to make America great again. Tunaenda kuiinua na kuifanya Amerika kuwa kubwa tena. Kuna mtumishi wa Mungu nabii yuko Israel, aliwaambia wa Marekani, Mungu ameniambia